Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa 'alal zalimin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wat tabi'in lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Wa sallama tasliman kathira. Sadaqallahu al-aliyyul azim wa ballagha rasuluhu an-nabiyyul karim. Sadaqa rabbuna dhul jalali wal ikram. Allahumma anfa'na bil Qur'an wa ummana bil ghufran wa waffiqna lil ihsan wajma'na 'ala al iman. Allahumma ij'al al Qur'ana rabi'a qulubina wa jila'a humumina wa ghumumina wa kashifa kurabina wa ahzanina wa kaffaratan li sayyiatina wa nawwir Allahumma bihi basairana wa absarana. Allahumma dhakkirna minhu ma nusina wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-layli wa atraf an-nahari 'ala an-nahwi alladhi yurdika bihi 'anna. Allahumma ashfi bihi mardana wa afi bihi mubtalana warham bihi mautana wa ahyana wa tammim bihi ni'maka 'alayna waj'alhu hujjatan lana la hujjatan 'alayna wa shahidan lana la shahidan 'alayna wanzur bi rahmatika ilayna. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Leo twaingilia kuelezea sababu au mambo ambayo kwamba yaweza kukusaidia wewe ukapata khushu'i ndani ya swala yako. Baada ya kuelezea umuhimu wa khushu'i na kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hamuandikii mja swala yake ila kiasi kile ambacho kwamba alifanya khushu'i ndani ya swala. Kile kiasi ambacho kwamba wewe ulikuwa na khushu'i ndani ya swala ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hukuandikia. Kwa hiyo uweze kuandikiwa kiasi kikubwa, kuna mambo ambayo kwamba yaweza kukusaidia wewe ukapata hiyo khushu'i ndani ya swala. Na haya mambo ni mambo mawili muhimu. Quwwatul muqtadhi, kitu ambacho kwamba kitakupa motisha, yani kitakupa morali wa kuweza iwe ndani ya swala. Haya mambo ukiwa nayo yani hukupa morali kuweza kuhudhuria na kujihisi wewe uko ndani ya swala. Jambo la pili, dhufu shawaghili, kuweka kando zishawishi. Ni muhimu ukiswali, kuna zishawishi ndio hukufanya mara nyingi wewe ukiswali vikutukue vikutoe katika pale ulipo uende mahala pengine. Kwa hiyo vitu viwili ni muhimu sana uwe navo wakati wewe wataka kuswali. Kwanza kuwe kuna vitu ambavyo zitasababisha wewe kukuwezesha ili ukiwa ndani ya swala uwe ndani ya swala. Mambo yako yote wewe maadamu uko ndani ya swala, fikra zako, mawazo yako, vitendo vyako ni vya kiswala. Pili, dhufu shawaghili, kujaribu kujiweka kando na zishawishi. Kabla sijaingia nakupa kama kwa mfano, sio wewe wataka kuswali alafu umetukua simu, badala kuiweka kinyume hivi waiweka hivi, ikipigwa fulani sijui ataka nini. Sasa wewe mwenyewe umeweka kishawishi. Umefahamu? Ni mfano tu nakupa. Au simu iweke vibration, sita vibrate, sijui nani apigia hoi, weka mute, sijui kamwe kama hupigwa hii ni simu. Lakini ile kupigwa vibration wewe sijui nani, sijui message zile M-Pesa shanitumia, ona sasa. Kwa hiyo kishawishi umekiweka ni wewe mwenyewe. Kwa hiyo tunataka tuelezee kuweka kando vishawishi, lakini mwanzo vitu ambavyo kwamba vya kusaidia wewe kupata nini? Khushu'i ndani ya swala. Kitu cha kwanza ambacho kwamba ni muhimu uwe nacho na kitakusaidia uweze kuwa na khushu'i ndani ya swala, al-istidadu lis-salati wa tahayyu laha, kujiandaa. Wewe wajiandaa vipi ikiwa watakwenda kuswali? Bila shaka Jambo lolote ukitaka kulifanya una maandalizi. Ukitaka kwenda hospitali utaangalia kadi ya hospitali unayo, senti unazo. Ukitaka kwenda harusini utaangalia nilivyovaa namna hii ni yaendeka harusini. Ah bwana, kweli amenialika, lakini hivi nilivyo bwana, sina maandalizi ya kwenda harusini. Utajiona wewe mwenyewe kwamba huko comfortable. Kwa hiyo wewe jiandae, usifanye swala kwamba ni kitu cha ghafla. Hata nikaswali kabisa, kama manake ilikuwa haiko fil husban, haiko kwenye programu yako. I program na kitu chochote ukikiprogram hakikupi tabu. Na niliwahi kuzungumza mimi hapa kabla Ramadhani nikasema watu wengi wapata tabu na Ramadhani ni kwamba hawai program, hakuna akao akaprogram. Mimi Ramadhani mara hii nataka Ramadhani yangu niwe na program kadhaa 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 kadhaa. Nikazungumza kwamba katika kitu ambacho kwamba nimekiona tofauti ni kuwa kule Hadharamuti wale wafanyikazi wana program kwamba Ramadhani hatufanyi kazi, ndio programu yao. Wasema ikiwa miezi 11 pato tulolipata halitoweza kutuweza kutuhimili mwezi mmoja, hakuna faida ya kazi hiyo. Kwa hiyo yeye mwenyewe kashapanga program kwamba mimi nafanya kazi kama punda wa kiongo, sipumziki, lakini Ramadhani ikifika sitaki kazi. Ule ukitaka kujengewa Ramadhani hupati fundi. Yaani hizi kazi ambazo utapata labda ni kazi za dharura, hakuna budi, fundi makanika, sababu gari ikiharibika sasa usitembee na gari paka, lakini hatutaka kupigiwa rangi, sijui fundi wa saa. Hizi kazi ambazo kwamba si muhimu hivyo hawafanyi, hawataki. Ni nini? Wameshajiprogramia. Lakini wewe programu yako kwamba una wasiwasi na Ramadhani, sijui nitaishi vipi, sijui nitafuturu vipi, sijui. Sasa hiyo badala wewe angalau ungekuwa umepanga program, wewe program wajitilia wasiwasi namna ya Ramadhani. Kwa hiyo ukiprogram mimi naenda kuswali, itakuwa programu yako ni swala. Mimi ikifika saa 6 hapa mwadhini Shibu wadhini wa saa ngapi? Shibu wadhini wa saa 7 kasorobo, 6 baada dakika 20 khalas. Hata mteja akaja akanambia ataka duka lote, hata akaja akanambia ataka mali yote, hata akaja ataka kukodisha nyumba yote, hata akaja ataka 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 ataka. Hii ndio time yangu niloiweka, khalas. Sasa mimi ni maandalizi yangu ya kwenda zangu wapi? Msikitini. Utakuwa ushajijua kwamba wakati fulani ukiingia huu ni wakati wa swala, sio basi watu tutamaliza ukija baada ya kutoka msikitini, wewe enda wafikiria tutamaliza vipi? Mimi nishamaliza. Lingine lolote baadaye, lakini mimi nenda msikitini sina kitu ambacho kwamba chanishawishi katika fikra yangu. Hii ni moja katika sababu ambazo kwamba za kusaidia wewe uweze ukiingia ndani ya swala ukisema Allahu Akbar, Mwenyezi Mungu ni mkubwa na kazi yangu kushinda kazi yangu, Mwenyezi Mungu ni mkubwa kushinda biashara yangu, Mwenyezi Mungu ni mkubwa kushinda wazee wangu, Mwenyezi Mungu ni mkubwa kushinda watoto wangu, Mwenyezi Mungu ni mkubwa kushinda nyumba yangu, Mwenyezi Mungu ni mkubwa kila kitu. Na ndio Mungu akaweka hikma kwamba wewe ulitaje jina hili kwenye swala. Hakusema sema Allahul Karim, sema Mungu ni mkarimu atanki sema Allahu Akbar, kisha fikiria wewe pale usemapo Allahu Akbar, ni kweli yeye ni mkubwa au kuna mkubwa zaidi kushinda yeye? Kama yeye ni mkubwa, kwa nini usimfikirie yeye? Bwana mmoja aliulizwa, kweli wewe ukiingia ndani ya swala wafikiria kitu gani? Asema mimi nikiingia katika swala mambo mawili nafikiria. Mimi namwambia nini Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu yeye ananiambia nini mimi? Basi hiyo ndo fikra yangu. Mimi nikiingia ndani ya swala fikra zangu ni hiyo tu. Mwingine alipoulizwa akasema na mimi pia nafikiria mambo mawili, mimi naulizwa nini na mimi najibu nini. Wewe bwana uko mbele ya Mungu. Kweli mimi niko mbele ya Mungu. Wewe bwana wafikiria mambo gani? Mimi nafikiria mambo ya Mungu. Mimi nafikiria utukufu wa Mungu. Mimi nafikiria kusimamishwa mbele ya Mungu. Mimi nafikiria kwenda kuulizwa mbele ya Mungu. Kwa hiyo ile kujiandaa ukajua kwamba mimi nafanya jambo gani, Litakusaidia sana uweze kuwa na hisia kamili. Kwa hiyo kitu cha kwanza lazima tukubali kujiprogram. Mimi time fulani ni time ya swala, time ya swala. Al-istidad, kujiandaa kwa ajili ya swala. Na kujiandaa kwa ajili ya swala katika alama zake ni kujiandaa wakati ukisikia mwadhini ujue kwamba huwa niita mimi kwenda kuswali. Ukiwa hutoshughulikia ule mwadhini, hutolishughulikia lile lenye kuitwa. Nikupe mfano, we mtu amekuita bosi wako fulani Izzuddin, ikiwa hukumuita mpaka baada, naam naja, wewe ile kuwa umeitikia na wenda wajua kwamba mimi nimeitwa na nani, na mimi nimeitika mwanzo, nimeitika kisha mimi sasa nenda kwa ajili ya mimi nimefanywa nini, nimeitwa. Lakini wewe waitwa hayya ala swala, ehe, basi kisha ilikuwaje? Ehe, endelea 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 kiasi cha kumaliza mwadhini na sisi la haula wala. Sasa wewe mwadhini wa nani? Kuta hayya ala alfalah, njoo katika kufaulu. Malizia malizia haraka haraka. La, mwanzo ujibu, jua kwamba mimi niitwae mimi. Kwa hiyo ile wewe kuwa umenyamaza ukasikiliza huo wito, wanaambia nini mimi? Sasa mimi naitwa kwenda kuswali. Ukatoka kisha ukaenda msikitini au ukaingia choni kwako ukatawadha, ukajua kwamba mimi natawadha kwa ajili kuna mwito. Wewe pale unapoitwa na yoyote au naalikwa na yoyote, pale unapovaa huwa waangalia haswa, bwana, wajua mimi navaa kwa ajili ya harusi, lazima nivae kiharusi. Kwa hiyo mimi natawadha kuswali, lazima nitawadhe kuswali. Sio wewe watawadha huku wajipakapaka maji, ndivyo sivyo. Katika kutawadha hatuna haja kujiangalia, ndivyo sivyo. Lakini ukivaa watakaone kofia imekaa mahala pake, kanzu haina athari athari. Kwa hiyo kutawadha, angalia watawadha ndivyo, uso uoshavo wauosha ndivyo, wauosha kwa ajili ya gani? Je, lengo la kuosha uso kwamba Mwenyezi Mungu ataka uwe safi? Mwenyezi Mungu apenda sana usafi wako? La, lakini ataka wewe kama vile usafisha dhahir, uwe una hudhuri ya mwambia ya Rabbi, kama nilivyosafisha nde na wewe usafishe ndani. Mimi uwezo wangu kusafisha nje, ndani ni wewe. Fa ya Rabbi, mimi nimefuata amri nisikusafisha nje, na nakuomba na wewe kwa uwezo wako nisafishe ndani yangu, sababu mimi naenda kuja kusimama na wewe. Sitaki nje yangu iwe safi, ndani yangu bado kuwe kuchafu, sababu wewe huna hamu ya nje, una hamu ya ndani. Kwa hiyo mimi nje nimekusafisha kutakiwavyo, na wewe ya Rabbi nisafishie ndani utakavyo wewe. Kwa hiyo ukifanya namna hii ni moja laweza kukusaidia wewe kufanya nini? Kuhudhuria ndani ya swala. Pige bismillahi, pige mswaki, ujilinde. Rabbi a'udhu bika min hamazati shayatini wa a'udhu bika rabbi an yahdhurun, kabla ya kuswali. Ya kusaidia pia hii ni kutoingiwa na wasiwasi na shetani. Kadhalika jambo jingine ambalo kwamba ni muhimu sana latakiwa, atumanina fi swala, kutulia. Uwe na utulivu ukiingia ndani ya swala, uingie ndani ya utulivu. Usiingie kwenye swala na wewe una kibabaiko. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi iliyopokewa na Abi Qatada atuambia, aswa unnasi sariqatan alladhi yasriqu min salatihi, mwivi mbaya. Yani hakuna mwizi ambaye kwamba katika sharia aonekana ni mbaya kama yule anayeiba ndani ya swala. Kuiba vipi? Yani ukisimama naye kutilia mkono kwenye mfuko akatoa senti? La, la, la. Kuiba huku yeye waswali mara mwangalia kule, mara kule, mara kwa huku, mara huku. Sasa wewe waswali, haifai, haitakiwi. Wewe ndio mwizi mbaya katika sharia. Hukatwi mkono wewe, lakini wewe ni afadhali yule kukatwa mkono hajambo. Kwa sababu gani ukawa wewe ni mbaya? Sababu wewe uko mbele ya Mwenyezi Mungu, lakini hukuweza kumwelekea yeye, umekuwa shughulika na hili na hili na hili, mara kuangalia hii, mara kuangalia msikiti huu taa zake kama za kwetu. Wewe mkuja kuswali, mkuja kuangalia misikiti, kuja kuangalia majengo. Huyu fulani, hii ndio fulana mpya ya timu fulani. Kama vile zile usema Tena iwe ule alokaa mbele amevaa fulana ya mpira, timu usoipenda, basi we badala ya kuzungumza na Mungu zungumza na ile timu tu, mara hii wataipata mara hii. La haula wala. Ndio jamanini, taratibuni nyinyi mpendao mipira, hela msiye na fulana za mipira misikitini, mwawashawishi watu, mwawashawishi wanadamu. Mmekuwa akili zote saa zote akili kwenye matezo. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam amemhesabu huyu kwamba mtu ambaye kwamba yeye huiba ikhtilas, hana utulivu kama kurabu hebu kuwa na mahala pamoja tu wewe ndio ukaona kwamba ni sunna ukiswali utizame sehemu ya kufanya nini, ya kusujudu, kuanzia mwanzo wa swala mpaka mwisho wa swala, wewe tazama sehemu ya kusujudu tu. Wametofautiana wanazuoni wengine tu kusema kwamba wakati ukifika kwenye tahiyatu ukinyosha kidole ndio utakiangalia pale, kusema ashhadu an la ilaha illa Allah, utakiangalia kama utatetemesha, utakinyosha. Wakati ule ni uzuri ukiangalia kile kidole, utakiangalia kidole mpaka wakati wa kupiga salamu. Ukipiga salamu assalamu alaikum wa rahmatullah, kisha urudi tena ukiangalia kidole assalamu alaikum wa rahmatullah, ndio ukimaliza. Sio ufanye, kuna watu wakitaka wameketi tahiyatu wakitaka kupiga salamu mwanzo ufanye mikono namna kama agao, makosa. Wala kutetemesha kichwa, hakuna mambo kutetemesha kichwa. Kawaida wewe umekaa Attahiyatu albarakatu salawatu tayyibatu lillah, assalamu alayka ayuha nabii wa rahmatullahi wa barakatuh. Salam. Kwa ikhtilafu ya riwaya, ikiwa wewe una riwaya nyingine hakuna tatizo. Salamu alayna wa ashhadu an la ilaha. Sisi madhhabu ya Imam Shafi wakati manake kidole utakuwa umeshika hivi, ashhadu an la ilaha illa Allah ndo akiinua. Na sisi katika madhhabu ya Imam Shafi si sunna kutetemesha. Madhhabu ya Imam Malik ni sunna kutetemesha. Wengine sasa kule kutetemesha ndo wametofautiana. Je, utatetemesha nguvu au taratibu? Almuhimu utatetemesha, atetemesha nguvu, atetemesha taratibu, hii ni ikhtilafu yao. Lakini kwetu sisi Imam Shafi si sunna, Maliki wao ni sunna. Isiwe ni ugomvi, huyu utetemesha, huyu hatetemeshi, huyu ufanya haraka. Kwa sababu hii ni haia. Lao hata mimi sitaki aswa nikafanya namna hii, swala itasihi. Lao mimi ashhadu an la ilaha namna hii nini, sifungui. Maanake ishatokea jamaa wa swali la mtu ametetemesha akamzuilia. Kutojua elimu, mwate tetemeshe. Hii ni haia, wala haivundi swala. Lao mtu akatetemesha zote zinne namna hii, swala yake itavundika? Kuna vitu havivundi swala. Anmula, kidole kutetemesha haivundi. Mdomo, lao mtu akaketi kwenye swala, hii si haraka, ni mdomo. Ajfani, pepe ka saa zote. Tumbo, sisi kuna watu wengine utetemesha tumbo. Kuna watu wengine utetemesha tumbo, waweza kulitezesha swali le tumbo, uliingiza ndani na kulitoa. Umefahamu? Kwa hiyo hizi si hazihesabiwi haraka. Haraka ni kiungo hichi, kiungo kutetemesha bila, umefahamu? Hii viungo, umefahamu? Sasa wengine wasema ni sunna, wakati pale ukisema ashhadu an la ilaha illa Allah utaangalia kile kidole, utaenda nacho kukiangalia mpaka wakati wa salamu. Salamu ukianza assalamu alaikum, muona waanza hivi hivi assalamu alaikum mpaka ukitaja mimu ndo wazunguka wa rahmatullah. Wengine utaona salamu alaikum wa rahmatullah. Sunna salamu utaitaja salamu mpaka mimu, wewe umeekelea assalamu alaikum kisha ndo wa rahmatullah, urudi hapa hapa assalamu alaikum wa rahmatullah, ndo umemaliza swala. Lakini sio mwanzo mikono kisha kichwa salamu alaikum, salamu. Uweza kuvunda swala yako kwa sababu umeharakisha kichwa haraka ngapi? Tatu. Umefahamu? Ni makosa watu kufanya mikono namna hii, hii haimo katika sema. Sasa ni vile ni vidole huwa haitangui swala, sababu tumesema haraka ya vidole haitangui swala, lakini sio sunna. Kadhalika ile kugeuka mwanzo assalamu alaikum wa rahmatullah, yataka assalamu alaikum wa rahmatullah, kisha urudi assalamu alaikum wa rahmatullah. Kwenye swala janaiza wengine wamesema ndio utaongeza wa barakatu, wengine wasema huongezi, yani assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Kwa ramli wao utadhihirisha wa barakatu, wengine Si sunna kudhihirisha wabarakatuh, sema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ile wabarakatuh utaleta kwa siri, lakini aletao kwa dhahiri, aletao kwa siri, zote riwaya mbili zimepokewa kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kuna riwaya imepokewa pia hakuleta, alileta vile vile tu assalamu alaikum warahmatullah. Kama kuna madhehebu ambao kwamba wao salamu ni moja tu, assalamu alaikum warahmatullah, kwisha hiyo hiyo ishatoka. Ehe, suala mtu salamu badala anze salamu alaikum, ameanza salamu alaikum warahmatullah, ameanza kushoto, ya pili ataileta huku huku kushoto, kwa sababu ndoo yake sasa. Umefahamu? Wala useme mmesahau. Kule kuzunguka ni sunna. Kule kuzunguka manake mimi naweza kutoa salamu hivi hivi, assalamu alaikum warahmatullah, assalamu alaikum warahmatullah, na swala ikasihi. Tuko mimi naweza kuleta salamu assalamu alaikum warahmatullah, assalamu alaikum warahmatullah, na swala. Kule kuzunguka kwenyewe ni nini? Ni sunna, si lazima. Kwa hiyo mtu lao akaanza salamu badala kuanza kulia akaanza kushoto, assalamu alaikum warahmatullah, umeleta kushoto sasa, a replace huku, iregele huku, kwa sababu hii ya pili ndio yake, ya kwanza umeikosea. Kwa hiyo atumanina, kujituliza ndani ya swala ni muhimu sana. Ukiswali uwe na utulivu. Kadhalika tadhakuru lmauti fi swala. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia udhkuru lmauta fi salatika, kumbuka kuwa wewe wafa ndani ya swala yako. Fa inna rajula idha dhakara almauta fi salatihi la hariyun an yuhsina salatahu, mtu akikumbuka kwamba yeye waswali ndani ya swala yake, akikumbuka yuwafa ndani ya swala yake, la hariyun, ni hakika, ni hakika an yuhsina salatahu, ile swala yake ataiswali kwa uzuri. Wewe pale ukumbukapo kwamba mimi ndio swala yangu ya mwisho, nafa baada ya swala hii, basi ngojea nimpe Mungu swala ya kisawa sawa. Kwa hiyo jitahidi kila ukitaka kuswali kumbuka wewe ndio swala ya mwisho, baada hiyo hutopambana na swala tena, itakusaidia. Wasalli salata rajulin la yadhunnu annahu yusalli ghairaha, na swali swala ya mtu ambaye kwamba hadhani baada ya swala hiyo ataweza tena kuswali. Kadhalika yenye kukusaidia tadabburu alayati almaqru'a, kuzingatia zile aya unazozisoma au zisomwazo. Jamanini, ile Qur'ani ndani ya swala tumewekewa si pambo. Watu wengine huona ni mujarradi wa pambo tu. Vipambo yani ndio design kwenye swala kusomewe. Tumewekewa ili tuzingatie twaelezwa nini ndani ya swala. Imamu ajitahidi akisoma asome kisomo cha kuweza kumfanya anayesikia afahamu, na haiwezekani mpaka iwe yeye mwenyewe imamu mwenyewe yuwafahamu yale ayasomayo. Tusiwe na hamu ya mahadhi, tuwe na hamu ya tamaun. Tamaun, kutaka kuelewa maana yake ni nini. Sauti nzuri, lakini je, wewe mtu ukusomea aya za motoni, wewe uka Allah Allah, sikia raha hiyo, raha. Khudhuhu faghulluhu thumma aljahima, he, mtieni motoni. Wewe Allah Allah, yani raha kuingia motoni nini maana? Wewe hutakufikiria ina maana gani? Wewe sauti, wewe kwako sauti ndio kitu muhimu. La, la, la. Na ndio kaona Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ilikuwa hasomi aya yoyote ya rahma ila akimwomba Mwenyezi Mungu amrehemu, na hapiti aya yoyote ya adhabu ila akiilinda kwa Mwenyezi Mungu na ile adhabu. Nini maana yake? Maana yake kwamba alikuwa akisoma hufikiria yazungumza nini hii aya ni izungumzayo. Kwa hiyo kimoja kitakachokutusaidia mimi na wewe ni kufikiria pale niisomapo aya qul ya ayyuhal kafirun, nini maana yake? Waambie makafiri, yani la a'budu ma ta'budun, mimi siabudu mtakachokiabudu. Ni kweli wewe huabudu? Wasema tu au kweli?
Sio kwa wewe ndio wa kwanza unaabudu wanachokiabudu wao. Kwa hiyo ukifikiria mimi nazungumza kitu gani, ni moja katika chenye kukusaidia kuwa umo ndani ya swala na wewe wafikiri, yani wewe umo ndani ya swala na kweli hakika umo ndani ya swala, kwa sababu ile Qur'ani ya kufanya wewe uizingatie maana yake. Kadhalika huku katika kusoma Qur'ani ni uzuri an yaqta'a ayatan aya. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ilikuwa akisoma Qur'ani yaqifu inda ra'si kulli aya. Hii tufanyavyo sisi sivyo itakiwavyo. Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Yataka alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Hichi ndio kilikuwa kisomo cha Mtume, kila aya akinyamaza, kila aya akikoma, kila aya akikoma. Alikuwa haungamanishi aya. Sababu wewe ufikirie hapa nilikuwa naambiwa nini na sasa wewe alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim, sasa unaambia alhamdu, unaambia arrahmani, imekuwa si wewe, shuka tu wewe kama gari iliyowekwa free ushuka mlima. La, si uzuri. Uzuri antaqifa inda rasi kulli aya, ukisoma usome na usimame katika rasi kulli aya. Kadhalika baada ya hilo na tartib, waratili alqur'ana tartila, ukisoma soma kwa kutunga. Mathalan nikupe mfano, wengi katika sisi sura fupi tu twakosea. Mathalan taona katika wadhuha, taona mtu soma wadhuha wal-laili idha saja, kisha ma usikia, hebu toa sauti, ma wadda'aka, na ile aini ni fataha, ma wadda'aka, sio wadda'aka. Wengi wasomao sema ma wadda'aka rabbuka, ma wadda'aka, makosa, ma wadda'aka. Ukisoma alam tara utasemaje? Alam tara, wengi usema kaifa fa'ala rabbuka, fa'ala, fa'ala. Ona, qul ya ayyuhal kafiruna, akisoma utasikia lakum dinukum waliya din. Unaona waliya, waliya, waliya din. Lakini waliya din, lamu imetoa sakna, wali, lamu imetoa kasiri, waliya din. Faja'alahum ka'asfi, faja'alahum ka, faja'alahum. Ona sasa, rattilil qur'ana tartila, isome itakiwavo. Yani i'ta'u kullu dhi harfin haqqahu wa mustahaqqahu min as-sifati wal mududi. Sio soma kwa mahadhi, huyu mimi mwenyewe sisi mahadhi, lakini soma kwamba harufu uitoe katika makhariji yake na uitamke kwa namna itakiwavyo na uisome kwa upole. Hili ndio litakiwalo. Ile mahadhi ni kitu kizuri. Man lam yataghanna bilqur'ani falaysa minna. Zayyinu alqur'ana bi aswatikum, na riwaya nyingine zayyinu aswatakum bilqur'an. Kuipamba Qur'ani kwa sauti nzuri ni kitu kizuri. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikipenda kusikiliza Qur'ani kwa watu wenye sauti nzuri. Safari moja alipita akamsikia Abu Musa al-Ash'ari. Abu Musa al-Ash'ari, Mungu alikuwa amempa sauti, kwa lugha ya sasa alikuwa kama Abdul Basti. Sasa alikuwa akisoma Qur'ani, Mtume sallallahu alayhi wasallam akaya, yeye husoma hayui mwenyewe husoma tu, ila fi Quraishin ila Mtume kwa kama msikiliza tu, msikiliza msikiliza msikiliza. Alipomaliza akizunguka akamwona Mtume swalla sallam. Mtume akamwambia laqad utita mizmaran min mazamiri ali Daud, umepewa sauti nzuri kama sauti alikuwa amepewa Nabii Allah Daud. Akamwambia Rasulullah, wallahi ningejua hunisikiza la habbartuhu laka tahbira, ningekuchongea. Maanake si kama wale wasomaji akisoma peke yake, lakini sasa mweke hapa kwenye kitu usikie vitu anavyoporomosha. Basi naye amwambie, na mimi ningejua kwamba wewe nisikiliza ya Rasulullah, wallahi ningekuchongea, la habartu laka tahbira, ningekuchongea, yani ningekutumbuiza.
Ona? Na ndio sifa tutakao kuipata peponi, udkhulul jannata antum wa azwajukum tuhbarun, ingieni peponi nyinyi na wake zenu huku mkitumbuizwa. Tumbuizwa. Na mwenye kututumbuiza yuwa nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeye ndiye atakayekusoma, ataisoma Taha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa. Sasa wewe fikiria ile sauti uipendayo, haisikilii sauti ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu asitukoseshe kuisikia sauti kama hii. Oh, wallahi lau kaiua ladha yake hutolala. Sauti utakapokuisikia hii Qur'ani, wewe ule msomaji udaio wampenda. Angalia siri ya Qur'ani. Ule ule msomaji lao akasema maneno mengine hayawi matamu kama anavyoisoma ile Qur'ani. Sasa wewe fikiria Qur'ani hiyo itasomwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allah, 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 Allah. Wallahi waweza kuwata kushindwa kula kwa kusikia ladha hiyo. Naam, lazima. Inshallah ya Rabb, Mwenyezi Mungu usitukoseshe ya Rabb. Kwa hiyo ni muhimu ukisoma rattil Qur'an, Qur'ani isome kwa tartili. Kadhalika chenye kukusaidia an ya'lama anna Allah yujibuhu fi salatihi, yuwa wewe wazungumza na Mwenyezi Mungu bwana direct, wazungumza naye direct. Al-Imam Al-Hasan Al-Basri asema atakaye kuzungumza na Mwenyezi Mungu na asome Qur'ani. Wewe ukisoma Qur'ani wazungumza na Mwenyezi Mungu, na atakaye Mwenyezi Mungu azungumze na yeye, yani wewe ukitaka Mwenyezi Mungu azungumze na wewe, swali. Ukiswali Mungu huzungumza na wewe. Sikiza. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia, qala Allahu azza wa jalla, Mwenyezi Mungu asema katika hadithi al-Qudsi, qasamtu salata baini wa baina abdi nisfain, hii swala nimeigawanya baina yangu mimi na baina ya mja wangu nusu mbili. Hii swala iko two part. Nusu ya kwanza asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baini wa baina abdi nisfaini wa li abdi ma sa'al, na mimi humpa mja wangu alitakalo ndani ya swala. Sema fa idha qala, mja wangu anaposema alhamdulillahi rabbil alamin, wewe pale usomapo ile alhamdu ukasema neno kama hili, je, Mwenyezi Mungu akwambia nini? Qala Allah, Mwenyezi Mungu sema hamadani abdi, amenihimidi mimi mja wangu. Unaona? Mungu sema mja wangu amenihimidi. Wa idha qala arrahmanur rahim, na pale usema hapo arrahmanir rahim, qala Allahu athna alayya abdi, mja wangu amenisifu. Una raha, mja wangu amenisifu, amemsifu kwamba yeye ni Arrahman na yeye Arrahim. Fa idha qala maliki yaumiddin, unaposema maliki yaumiddin kwamba yeye ndiye mfalme wa siku ya Kiyama, qala Allahu majjadani, amenitakasa kwamba kweli hakuna mwenye ufalume ila ni mimi. Fa idha qala iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, unaposema sasa iyyaka na'budu, kwako wewe tu ndio tuabudu, ibada ni yako wewe tu. Wa iyyaka nasta'in, na hakuna msaada twahitajia kwa mwingine ila ni wewe, yani kwako wewe tu twataka msaada. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa huanza kujibu akasema, hadha baini wa baina abdi, hili ni baina yangu mimi na baina mja wangu. Wali abdi ma saal, si umesema nasta'in, wataka msaada kwangu mimi, ushapata msaada wangu. Kila wewe ukiswali ukimwambia iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kwako wewe twakuabudu na kwako wewe twataka msaada, na msaada wenyewe ni upi? Ni huo utakaokueleza baadaye. Mwenyezi Mungu ashakwambia haya, iyyaka na'budu, sio wewe naabudu mimi, hili ni langu mimi. Wa iyyaka nasta'in, sasa na kwangu mimi wataka msaada, taka msaada na mimi nishakupa ulitakalo.
Mja ni msaada gani? Ihdina siratal mustaqim. Wamwambia fa idha qala ihdina siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alaihim, ya Rabbi, hono msaada nitakao, nataka uniongoze ndia ya sawa, sio ndia ya wale uliowakasirikia wala walopotea katika ndia yako, wala dhalin. Kisha wasema amin. Maana ya amin yani istajib duai, nijibu dua yangu. Ile kilima cha amin, istajib duai. Sasa ukisema namna hii ni Mwenyezi Mungu kwambia, usema hadha liabdi, haya ni mahitaji ya mja wangu, wa liabdi ma saal, na mimi nishampa litakalo. Unaona faida? Lakini sasa uwe wewe ni kweli wamwambia ihdina siratal mustaqim, uwe kweli wewe wasema ihdina siratal mustaqim, kweli wewe wataka kuongozwa, ni kweli wewe wahisi lile usemalo. Kwa hiyo wewe ukisema, ukiswali, ujue wewe pale wazungumza naye direct. Katika hadithi nyingine Mwenyezi Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia laisa bainahuma turjumani, hakuna mtapta, hakuna mkalimani mwenye kufasiri direct, wewe wamwambia na yeye akwambia. Kwa hiyo pale unapohisi kwamba wewe wazungumza na yeye, ni moja katika jambo ambalo kwamba litafanya nini? Kukusaidia kuwa ni heshima kweli. Mimi huku mara uzungumza na Mwenyezi Mungu, mara huku toa simu nikaangalia nani apigao, aib hini. Kadhalika kitu ambacho kwamba kitakusaidia as-salatu ila sitratin wadunuwu minha. Katika mambo ambayo kwamba tumehimizwa tukiswali tuweke sitratul musalli. Kuna kitu chaitwa sitratul musalli, si uzuri. Maona mathalan kama hapo ilipowekwa kamera, mimi ni swali hapa na huku kote kuko wazi, si uzuri. Yataka niweke kitu baada ya dhiraa tatu niweke kitu, na kile kitu kiwe uchache ni dhiraa au dhiraa na nusu, yani saizi hii kiwe kimeinuka, au ni kitu ambacho kwamba mathalan kama hii ni iweke, mtu aone alama kwamba hii gapu ni nimeifanyia hajzi, yani nimeibuki mimi, mtu asinipite hapa, hii sehemu yangu ya kuswali. Haitakiwi uje wewe katikati, hakuna mtu mbele yako, sikiti lote ili katikati usimame Allahu Akbar. Ile pia humpa nafasi sana shetani kukutezea, angalia angalia sofu hiyo, angalia sofu hiyo, angalia. Lakini ukiwa umekurubia ukuta ni bora, kile ukikurubia kitu ni bora. Si uzuri kuswali mahala mbele, na ndio kaona Mtume swalla sallam ametuambia hata kama waswali kwenye desert, waswali kwenye jangwa, weka, tafuta kijiti uweke, tafuta kijiti uweke, iwe baina yako wewe na nani atapita, hakuna. Lakini ni uzuri kile ukiweka kile cha kuzuilia wewe na ushawishi wa shetani. Kwa hiyo ni moja katika kitu ambacho kwamba chasaidia, na ni kimoja katika kitu ambacho kwamba hivi sasa kimekosekana. Ni muhimu sana. Faida yake ni nini? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ameweka vikwazo sana mtu mwenye kumpita mtu ambaye anaswali, si haifai. Tuambia katika hadithi, lao ya'lamu al-maru ma baina yaday al-musalli lakana an yaqifa 40 khairan lahu min an yamurra baina yadayhi. Lau ajua dhambi yule ambaye kwamba atampita mtu ambaye huswali, lau utajua dhambi zake wewe wapata madhambi kiasi gani kwa ajili ya kumpita mwenzako mbele na yeye waswali, basi ingekuwa ni bora kwako wewe usimame 40. Mtume amesema 40, hakutaja masaa, siku, miezi, miaka, hakutaja. Wanazuoni wakasema wengine ni siku, wengine wakasema miezi, wengine wakasema miaka. Yani afadhali usimame miaka 40 ungoje yeye amalize, lakini usimpite, kwa sababu ubaya wa dhambi za mwenye kukupita mbele ya swala. Na wewe mwenye uliosimama kwenye swala, Anayekupita huwa una haki ya kufanya nini? Ya kumkataza. Lakini ni wakati gani una haki ya kumkataza? Ikiwa pale uliposimama ni mahala ilikuwa yatakiwa wewe usimame ufanye nini? Uswali. Umekwenda pale barabarani, Allahu Akbar, nini mtu asitakupita yao, makosa yako, makosa yetu. Pumbavu wewe, utakuzuia ndio ndio wewe ndio ndio kuswali ndiani, kosa lako wewe. Sasa kadhalika ni msikitini, simama mahala nafasi zote wazi, wewe unataka kusimama pale pale katikati ya mlango ili mtu asitoke, tutakupita hiyo ya kosa lako. Huna haki ya kumkataza mtu. Wajua nikikwambia una haki, mathalan mimi nimesimama hapa ukuta huu, wewe umekuja wataka kwenda hivi, mimi naweza kukuzuilia. Ukashindana nitakuzuilia, hata ngumi nitakupa, na mimi niko ndani ya swala, naruhusiwa. Utakula ngumi hapo hapo, lakini sikukwambia ule ngumi, muangalie ule akumpiga ngumi asi akakupiga wewe. Sema ustadhi, mkwambia hata ngumi rusha, ukarusha, ukisukumiwa yake baba ikawa ndio hiyo hiyo. Fawakazahu Musa faqadha alayhi. Wengine wana ngumi za kina Nabii Allah Musa, baba ngumi moja tu ule unda ukikoani. Lakini sharia imekupa nini? Imekupa nafasi. Kwa hiyo ni uzuri ukiswali uweke kitu mbele yako. Una kibegi weka, una simu, sio jamaa kaitunda tu akaenda nayo una hii ni mtu ameisahau, la. Kwa hiyo sitratul musalli ni kitu muhimu sana kwa ule mtu anayeswali. Kadhalika tumeelezea masala haya ya kuangalia sehemu ya kusujudu. Kadhalika katika mambo ambayo kwamba yatakusaidia kusoma Qur'ani sura tofauti tofauti, sio wewe kila siku sura ni hiyo hiyo. Si uzuri, lakini si makosa. Kuna sahaba mmoja alikuwa kila akiswali yosoma kul wallahu. Sio uswalisha raka kwanza kul wallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad, raka pili kul wallahu. Jamaa kaenda kwa Mtume swalla sallam akamwambia Rasulullah, huyu hana sura nyingine kul wallahu tu. Mtume swalla sallam akamuuliza, we vipi wewe bwana kul wallahu? Akamwambia, ya Rasulullah, nimeangalia kwenye Qur'ani nikaona hakuna sura inaomzungumza Mwenyezi Mungu kwa uzuri kama sura hii. Kwa hiyo mimi naipenda vile anizungumzia. Ya Rasulullah, mimi nilikuwa kafiri, nilikuwa namkufuru Mola wangu. Leo mimi nampenda Mola wangu, kwa nini simtangaze? Na naona hakuna sura iliyomtangaza Mwenyezi Mungu kama sura gani? Qul huwallahu ahad. Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia, basi usifa, mwambie Mwenyezi Mungu ameniletea wahi akwambia na yeye akupenda kama wewe sura ulivyompenda. Kwa hiyo si haramu seme ule imamu ule kule pengine ndio aipatao. Mmoja aliambiwa aswalishe naye hapati chochote. Kiingia Allahu Akbar alfu b wewe vipi? Kana ndo nizipatazo. Wewe umenitia mimi sisiwi chochote, mimi mipatao ni hizo alfu mbili some. Sasa na yeye aipatao kulu Allahu silo ngia wewe ambao zipata nyingine. Umefahamu? Kwa hiyo ni uzuri kubadilisha zile aya na tadaburi kuzingatia, kadhalika na zile dua. Naposoma dua liftitahi pale ukifunga swala, Allahu akbar, pale wetapo Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wasila wajjahtu wajhiya, uyue maana yake. Mimi nasema wajjahtu wajhiya, naekeleza uso wangu, lilladhi fatara samawati, kwa ule ambaye kwamba ameumba mbingu na ardhi, hanifan, hali ya kupondoka na kila mila iliyokuwa jongo, musliman, hali ya kuwa Muislamu, yani hali kuatana na kila mila ya jongo, yani kila dini ambayo kwamba ni ya kombo na achana nayo, kuelekea katika dini ambayo kwamba ni ya Kiuislamu. Wama ana minal mushrikin, mimi si katika washirikina. Inna salati, hakika si lingine hii swala yangu, wa nusuki, na kila ibada yangu, wa mahayaya, na kufa na kuhuika kwangu, wa mamati, na kufa, lillah, mambo yangu yote ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, la sharika lahu, hana mshirika huyo Mungu. Wa bidhalika umirtu, na mimi nimeamrishwa kwamba nikifanya nifanye kwa ajili yake yeye. Wa ana minal muslimin, na mimi ni katika Waislamu. Au kieta ile dua nyingine, Allahumma ba'id baini wa baina khataaya E Mola, niweke mbali baina yangu mimi na baina ya makosa yangu, kama ba'adta baina al-mashriqi, kama ulivyoziweka mbali mashariki na magharibi, na mimi niweka mbali na makosa, nsiwe karibu na makosa. Kuna watu hufurahia haswa kuwa karibu na mimi bwana sina mwanamke nimtakaye ile humpata. We Mungu hakupendi. Mungu hakupendi. Alama ya kupendwa na Mungu ni kuwa wewe wafanya jambo la kheri bila kulipangilia. Wafanya jambo la kheri bila ya kulipangilia, na wakosa kufanya shari baada ya kulipangilia. Umefahamu hapa? Yaani mimi nilikuwa hata sikufikiria kutoa sadaka, kisha mako ona mmetia mkono, wewe ukitoka nyumbani umepanga utoe sadaka. Kwa hiyo umefanya kheri bila ya kufanya nini, na wakosa kufanya shari baada ya kuwa umepangilia. Vipi ushafika? Naja mimi. Ukitoka jamu huendi kokote, umerudi zako nyumbani, usharenji kila kitu, lakini umewahi kufanya? Basi jua Mungu akupenda wewe. Kila ukipanga shari hufanye, Mungu akupenda wewe, tahadhari. Na usijione kwamba ni kheri kwamba mimi bwana nikipanga kitu dole. We Mungu hakupendi wewe. Sio ndio ukajisifu bwana. Mimi wewe nikipanga kumtia dole tajiri yangu sishindwi bwana. Nikipanga kumuibia sijui kipango muendea kinyume mke wangu sishindwi. Wewe. Na alama kwa Mungu hakupendi ni kukosa kufanya kheri baada ya kupanga haswa. Mimi leo bwana naenda kuswali tahajjud msikitini. Ukitoka hakutokeki. Kila ukipanga kwenda kufanya kheri hupati kuifanya ile kheri, na kila ukiikimbia shari wenda kuingia tele. Bwana mimi sitaki bwana, mimi sina time. Huna time, mwisho huwa kama kondoo leo uko hoteli. Wewe ikimbia shari lakini wenda ukaifanya. Hii ni si alama nzuri. Mambo mawili. Angalia dini, usiwe na haja kuambiwa na watu. Mashallah wewe kadha. Iangalie wewe katika kheri na shari. Ukiona wafanya kheri bila ya kuipangilia na shari waikosa baada ya kuipangilia, hiyo ni alama nzuri. Ukiona wewe ukipanga kufanya jambo la kheri hupati kwenda kulifanya, sura upangavo, mi bwana leo nitaka hizi shilingi 1000 nitaka leo nikasaidia maskini. Ukitoka humuoni maskini, umuona mtajiri kushinda wewe. Yua Mungu bwana, tahadhari, tafuta mtu, sitafute mganga, tafuta mtu akwambie una matatizo gani wewe, una jambo gani ulolifanya baya wewe, hasa kuwekeze kwenye njia sawa, urudi kwa Mola wako. Lakini ni hatari. Na shari waikimbia, jamaa ukupigia simu, bwana twende disco. Bwana mimi basi sasa, mimi alhamdulillah kuanzia Ramadhani hii nimefunga, sitaki tena mambo maovu. Ni hatari. Kishtuka tele kwa tele, umekwenda kabla ya wao. Hatari pia hii. Kwa hiyo moja katika ambalo kwamba litatusaidia ni kuzisoma hizi dua. Allahumma naqini min alkhataya, e Mola nisafishe mimi na madhambi. Hii pia ni dua usoma kabla, baada ya kufunga swala tu. Allahu akbar, taita dua hii ni Allahumma ba'id baini wa baina khataayaya kama ba'adta baina al-mashriq wal maghrib wa naqini min khataayaya, unisafishe na madhambi yangu, kama yunaqqa thawbu al-abyadu min ad-danas, kama namna inavyosafishwa nguo nyeupe na madoa, na mimi unisafishe. Allahumma ighsilni min khataayaya bilma'i wathalji walbardi. Kadhalika subhanaka Allahumma wa bihamdika wa tabaraka ismuka wa ta'ala amruka wala ilaha ghairuka. Pia ni muhimu ukizileta hizi dua pale unaporukuu, subhana rabbiyal azim wa bihamdi, kumbuka wewe wasema nini? Subhana rabbiyal azim, na muhimidi ametakasika, utakatifu wa mai, yani kutakasika na kila sifa mbaya, ni wa Rabbi, Mola wangu al-azim, alikuwa mtukufu. Pale unaposujudu kumbuka wewe wasema subhana rabbiyal a'la, namsafisha namtakasa Mola wangu aliokuwa wa juu.
Kwa hiyo ukifikiria yale unayozungumza ni moja katika ambayo kwamba yaweza kukusaidia insha Allahu taala. Kesho tutamalizia zilobaki na zishawishi ni zitu gani zibaya ambazo kwamba yatakiwa uziepushe. Tumalize haya masala ya khushu'i, tuangalie mengine. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri. Mwenyezi Mungu atutakabalie swala zetu. Mwenyezi Mungu atakabalie jamii ya amali yetu. Mwenyezi Mungu atujalie kila amali ya kheri, Mwenyezi Mungu atukurubishe nayo, na kila amali ya shari Mwenyezi Mungu atuepushe nayo, na kila amali yenye kutukurubisha na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atuweke karibu na amali hiyo, na kila amali ambayo kwamba ya kuepusha na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atuepushe na amali kama hiyo. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.